Kwa majina naitwa Nasoro Jumanne Waziri, ni mshabiki wa Young Africa Sports Club. Namna nilivyouona mchezo wa jana kati ya majirani zetu Simba Sports Club, wamejitahidi kadiri ya uwezo wao, wamecheza wazee wa kujitutumua, na sisi kama wananchi hatuna cha kusema zaidi, tunawakaribisha katika fainali siku ya tarehe 29. Wamekuja kutuongezea idadi ya vikombe katika makabati yetu, tunawapokea kwa mikono miwili, na baada ya hapo tukutane huko huko walipotupeleka Meja Jenerali Isamuhyo. Wetu wamejipanga na wamejiandaa kucheza na sisi, lakini kwa namna ya kikosi chao na sisi tulivyo, tunaona kabisa bado hawana uwezo huo wa kushindana na sisi, na tunaona kabisa katika hizi mechi mbili zilizotukabili mbele yetu na aina ya kikosi chetu bado hawatoweza kutoboa, hawatoweza kutoboa, hawatoweza kutoboa, na tuna uhakika kuwafunga hata tukirudiana nao mara 8 katika mechi kwa wiki. Mfumo wa kocha wa Yanga na imani unafahamika, anabadilika kama kinyonga. Kuna siku unaweza ukamzania akacheza hivi na akacheza vile. Kwa hiyo tunategemea katika game plan ya mchezo uliopita wa Azam ni vitu viwili na mchezo utakaokuja kucheza na Simba. Kwa hiyo wanapokuja wasije na game plan tuliocheza na Azam, waje kivingine na timu na kikosi kipana, na tuna imani kocha hatoenda na mfumo ule ambao tayari alishauonyesha kucheza na Azam, atakuja na mfumo mwingine na tunategemea utakuwa mgumu kwao kama makolo. Ya mabadiliko yapo, mabadiliko yapo kwa sababu aina ya kikosi kilicho sasa hivi sicho kile tulichocheza nacho katika mechi ya awali. Kwanza tulikuwa tuna mapungufu ya majeruhi, baadhi ya wachezaji kadhaa kukosekana katika kikosi, lakini kwa sasa tuna imani kikosi kimerejea na kipo kwenye form, na nyinyi wenyewe mmeona katika mechi iliyopita na Azam vipi timu imecheza, vipi timu imeshambulia. Hakuna mfumo wa kuzuia, mfumo uliobaki gusa, achia, twende kwao. Kikubwa kinachotakiwa ushindi. Ndani ya dakika 45 za kwanza Kolo tunamalizana naye. Tusende na game plan ya kuzuia na tusende na plan ya kujilinda, kwa sababu tunachohitaji ni matokeo. Na Yanga mpira wake unazoeleka na unafahamika, ni mpira wa kushambulia, kucheza kwa kasi, kupress na tusiruhusu sana back pass, kwamba pasi ziwe za kutafuta nafasi za mbele. Nafasi za mbele ndo zinazoruhusu ushindi wa kutafuta magoli.